Kwa mbali tunamwona naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia ndugu Omar Kipanga akipeana mikono na baadhi ya viongozi waumini wa dini ya Kiislamu, na hii ni katika kuadhimisha siku ya ukaguzi wa miundombinu ya barabara ya halmashauri ya Mafia Kilindoni Ras Mkumbi, akiongozana na mgeni rasmi waziri wa ujenzi ndugu Innocent Bashungwa. Twende tukamsikilize yale ambayo alomwagiza Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili atuletee sisi wana Mafia kama zawadi. Naomba ujiunge nami kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwa kiongozi wetu waziri wa ujenzi ndugu Innocent Bashungwa. Tafadhali, tafadhali naomba ubaki nami hapo hapo kwa taarifa zaidi.
Inaponyesha maji yapite chini ya zile paleti, mzigo wa mjasiriamali ubaki salama na maturubai yawepo ya kutosha. Haitapita wiki moja, vifaa hivyo vitakuwa vimekuja ili kivuko chetu cha MV Kilindoni kiweze kutoa huduma bora kwa abiria, lakini hata wajasiriamali ambao mnaenda kuhemea upande wa bara kuja hapa Mafia. Kwa jambo hilo tunaenda kuliboresha ili mpate huduma iliyo nzuri. Kirongwe oye! Sambamba na huduma za vivuko, kimetajwa kivuko cha pili. Ziara yangu huku baada ya kutoka, ninaenda kuweka msukumo na kivuko kile kikamilike, kije kiwape huduma. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua usafiri wa kivuko ni maisha yenu hapa Mafia. Hakuna namna nyingine ya kuingia Mafia na kutoka Mafia bila kuwa na kivuko cha kwenda kule Nyamisati. Kwa hiyo ndugu wananchi, pamoja na mambo mengine ambayo nimeyataja yaliyonileta, lakini hata kwenye uboreshaji wa vivuko tunaenda kujipanga vizuri. Na kivuko cha pili, najua changamoto hasa iko kwenye malipo. Nitakapoenda wizarani tutaiweka kwenye kipaumbele kikubwa, mkandarasi anayekijenga apate fedha kikamilike ili kije kuwapa huduma. Lakini mambo haya ndugu zangu, nchi hii ni kubwa, mahitaji ni mengi, lakini wanamafia mlichagua kimkakati, mlimchagua mbunge ambaye pia ameaminika ndani ya serikali, Mheshimiwa Kipanga. Mheshimiwa Kipanga, kama nilivyowaambia, hata masuala ya vivuko amekuwa akinisumbua toka nimekuja kwenye hii wizara. Mimi naambia Mheshimiwa Kipanga kivuko sikipo, akasema ndio kipo, lakini wananchi wangu wanastahili huduma iliyo bora. Na kweli nilivyokuja nimejionea changamoto ambazo wananchi mnakabiliana nazo, tumezirekebisha. Lakini yote haya ni kwa sababu mna mbunge ambaye ni mfuatiliaji, lakini anajenga mahusiano mazuri ndani ya serikali kwa ajili ya wanamafia. Lakini vile vile mna mbunge, maana tunachaguaga ndugu zangu, hata sasa hivi wakisema tuchague tutachagua, lakini ni mara ngapi unampata mbunge ambaye pia anaaminiwa na kupewa majukumu mengine, na majukumu hayo yanawasaidia katika yeye akienda kuhemea lile kapu ambalo analibeba hivi sasa ni kubwa kuliko kapu ambalo ni maana. Mimi mwenyewe kule Karagwe, wazee wangu na mama zangu wasingenipa ushirikiano jimboni nikafanya vizuri, Mheshimiwa Rais asingeweza kunipa majukumu mengine, na wakati jimboni kule unayumba. Tunaelewana ndugu zangu? Nyinyi mmebahatika, ile tu mmemchagua amekuwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia mpaka hivi sasa. Mimi nilikaa kama miaka 4 kabla sijapewa majukumu haya nilionayo, lakini nilianza kama yeye, kama naibu waziri. Baadaye nikampendeza Mheshimiwa Rais akanipa majukumu mengine. Sasa wazee wangu na mama zangu kule Karagwe wasingenipa ushirikiano, nikaweza kutatua changamoto za wananchi katika nafasi ya unaibu waziri, nikaweza Udumu vizuri. Bila malezi yao nisingefika hapa. Tumeelewana ndugu zangu? Mheshimiwa Kipanga mkiendelea kumlea, hatujui ya Mwenyezi Mungu ya kesho. Lakini vile vile si mara zote unamchagua mtu pia anatunukiwa hiki ambacho Mheshimiwa Kipanga ametunukiwa. Na heshima ambayo Mheshimiwa Rais amempa si ya kwake, ni ya wanamafia, kwa sababu kisemeo hicho hicho ndicho anachokitumia kwa ajili ya kuwatafutia na kutatua changamoto zinazowasibu. Kwa sisi ambaye tumefanya naye kazi Mheshimiwa Kipanga, kwa kweli wanamafia mlimpata mbunge anatosha, na chenji inabaki. Chenji inabaki kwa namna gani? Barabara ya kutoka Kilindoni kuja huku kaskazini Rasi Mkumbi imekuwa ikitengenezwa kidogo kidogo mno, lakini na hiyo kidogo tumshukuru Mheshimiwa Rais, zipo kilomita 2 na kilomita 2 na kilomita 2.1. Mheshimiwa Rais kwenye barabara kutoka mjini kuja huku kaskazini alitupatia bilioni 2.9 kujenga kipande cha kilomita 2.1 ambacho nimekikagua kimekamilika. Lakini pia tumetembelea barabara ya Kilindoni Utende. Sasa ndugu zangu wana Mafia, nyinyi ambao mmekaa hapa Mafia miaka yote, yaani mnaweza mkaona kwa vile mko Mafia ni nyumbani, lakini Mafia ni nzuri kweli kweli. Mimi ni mara yangu ya kwanza kuja Mafia, lakini nimepapenda mno, ni pazuri mno, na nimeelewa kwa nini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza tulete miundombinu kuifungua Mafia kiuchumi. Dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake ya Royal Tour, ambayo maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya Royal Tour tumeona yameleta fursa kubwa sana katika sekta ya utalii. Ukienda mbuga za Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mikumi, watalii wanamiminika usiku na mchana. Mahoteli yamejaa mpaka watu wanakodisha nyumba zao kupokea wageni. Matunda ya maono mazuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais kwenye Wizara ya Ujenzi akatuagiza kwamba Mafia anataka niifungue kiuchumi, inahitaji miundombinu ili watalii wanapoenda maeneo mbalimbali ya vivutio, kwa uzuri wa Mafia niliouona ambao Mheshimiwa Rais anaufahamu, tukileta miundombinu Mafia inakuwa kama Dubai. Mafia oye! Mafia oye! Na mimi mara yangu ya kwanza nilipofika leo, maeneo niliyoyazunguka kule Utenge wapi, nasema wana Mafia mna bahati sana. Sasa nyinyi kwa sababu mko hapa, mazingira haya mnaona kila siku, mnaweza mkaona ni ya kawaida, lakini mgeni anayekuja ndiye anajua kizuri mlicho nacho. Cha kwanza kabisa ni washauri kwa miundombinu ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaileta, ardhi yenu ithamini sana, muitunze. Uwekezaji utakaokuja miaka inayokuja utahitaji maeneo. Sasa kama hujatunza eneo lako utaingia kwenye migogoro, watu wataanza kulita. Tunzeni maeneo yenu, maendeleo yanakuja hapa Mafia. Kwa maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuunganisha Royal Tour na fursa zilizopo kwenye utalii na wilaya ya Mafia, Mafia inaenda kugeuka. Mafia inaenda kuwa njema sana. Wakina mama na vijana, ajira zitazalishwa. Lakini cha kwanza kabisa ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka tuanze nacho ni kufungua fursa za kimiundombinu ili wawekezaji watakapokuja kufanya uwekezaji Wapate pa kupita kwenda kwenye eneo la uwekezaji, si ndio? Bila miundombinu huwezi ukavutia uwekezaji. Kwa hiyo ndugu wananchi, Mheshimiwa Kipanga, sisi ambao tunafanya naye kazi tunamuona anavyojenga hoja kwenye vikao. Mimi sishangai miradi mingi ambayo ameisema ambayo wana Mafia mmeipata haijaja yenyewe. Mheshimiwa Kipanga anawatendea haki mabilioni ambayo uliyasema kwenye mkutano mkuu wa wilaya, na hapa ungekuwa na muda, mimi nitasema ya barabara na ya vivuko, lakini najua kwenye maji, kwenye afya na maeneo mengine ni kazi kubwa imefanyika katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zanguni, kwenye upande wa mabarabara, cha kwanza kabisa meneja wa TANROADS yuko hapa. Kule upande wa Kibiti, kuanzia barabara inaenda Mtwara Bungu kuja Nyamisati, hata kama bado hatujaijenga kiwango cha lami, ninakuelekeza iwe kiwango hiki cha changarawe, lakini ipitike vizuri wakati wa mvua na kiangazi, kwa sababu maboresho ambayo tunayafanya kwenye kivuko cha MV Kilindoni, lazima utoaji wa huduma ya kivuko uendane na mawasiliano mazuri ya barabara. Wananchi kutoka Mafia wanapofika Nyamisati inabidi wafike Kibiti, na barabara ile ninakuelekeza itengenezwe kiwango cha changarawe, wananchi hao waweze kupata mawasiliano mazuri ya barabara. Na mimi kwa vile nimekuja nimejionea, utakapokuwa unaleta bajeti maalum kwa ajili ya barabara hiyo nitakuelewa na tutapitisha ili iweze kutengenezwa kiwango kizuri cha kupitika. Lakini jambo lingine, barabara ya kuja huku Kilongwe toka mjini kilomita 52 baada ya kile kipande cha lami, hivyo hivyo kama utakavyofanya Bungu Nyamisati, na hii hapa itengenezwe kiwango kizuri cha changarawe, wananchi wa huku tarafa ya kaskazini wawe na mawasiliano mazuri na wananchi wa tarafa ya kusini. Nimepita baadhi ya maeneo yanapitika vizuri, lakini baadhi ya maeneo mawasiliano inabidi tuyaboreshe. Mafia oye! Kilongwe oye! Sasa baba lao ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka tufanye hapa Mafia na tarafa zenu mbili, ya kusini na hii ya kaskazini, kuanzia Kilindoni mpaka Rasi Mkumbo. Na wakati unakuja na ndege, nimeona kuanzia mwisho wa kisiwa, mwanzo wa kisiwa mpaka mwisho wa kisiwa. Mheshimiwa Rais maono yake na dhamira yake kwa wilaya ya Mafia, fursa nyingi ambazo zimejengeka ndani ya sekta ya utalii, airport ya kisasa ya kimataifa iliyojengwa pale Zanzibar, na nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi nzuri ya kutekeleza ilani kule Zanzibar. Ile airport ni airport ya kisasa ya kimataifa, ukifika pale huwezi ukajua ni airport iliyokuwepo miaka ile. Sasa hivi kuna airport ya kisasa kabisa ya kimataifa, ndege zinaingia na kutoka, unaweza ukadhani daladala pale Zanzibar. Hivyo hivyo ukienda Kia, hivyo hivyo ukienda Dar es Salaam. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka fursa hizo za utalii na hapa Mafia mnufaike nazo.